GSM anatengeneza uwanja, si ndio? Nataka mumsimie GSM.
Hata kipindi yangu naombaomba tulikuwa wote.
Matokeo mazuri huwa yanachagizwa na pande zote mbili au tatu: timu imara, mashabiki bora na viongozi imara. Yaani hakuna ambaye ndo mwenye dhamana ya kusema haya matokeo ni ya kwangu. Mashabiki hawajaja kwa ajili ya matokeo pekee, kwa sababu wao walikuwepo wakati timu ina miaka 4 mfululizo bila mafanikio, walikuwepo wanakuja viwanjani. Kuna msimu tuliongoza kwa kuingiza mashabiki wengi uwanjani na tulikuwa hatukubeba ubingwa. So unaweza kugundua kwamba kuchagizwa kwa mafanikio ya klabu ya Yanga ni pamoja na hawa ambao unawaona. Sio kwamba hawa wameyaona matokeo ndo wakaja, wamekuwa ni sehemu ya wanaotafuta matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujivunia kwa klabu. Matokeo tunayapata, mashabiki wamekuwa supportive, wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Timu ikikosa matokeo tumekuwa pamoja, hatumtafuti mchawi nani. Wengine wakikosa matokeo timu ya mwenyekiti, timu ikipata matokeo timu ya mwekezaji. Kwa hiyo sisi hawezi kuwasikia wanamsema engineer, wanamsema mchezaji na sisi viongozi hatuna muda na wetu. Kwa hiyo nafikiri jambo la heri, tuwashukuru sana wa Mbeya. Sikilizeni, GSM anatengeneza uwanja, si ndio? Nataka mumsimie GSM.